Mheshimiwa Mgaya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na kuweza kusimama ndani ya bunge hili tukufu kuweza kuchangia mjadala huu wa bajeti ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuipongeza serikali kwa kazi nzuri wanayoifanya na ambayo wanaendelea kuifanya ya usajili wa wakulima. Sababu naamini kwa kufanya usajili wa wakulima kutatupelekea tuwe na takwimu sahihi ambayo itatusaidia kujua mahitaji sahihi ya wakulima katika masuala ya pembejeo, masuala ya masoko, lakini vile vile na miundombinu ya kilimo kwa maana ya maghala. Na kwa kuwa tutakuwa na takwimu sahihi, itatusaidia kupanga mipango sahihi ya kutatua changamoto mbalimbali za wakulima pamoja na wadau wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile niwapongeze kwa kuanza kufanya tathmini ya afya ya udongo, kwa sababu kwa kufanya tathmini ya afya ya udongo itawasaidia wakulima wetu kulima mazao sahihi, sehemu sahihi, lakini vile vile kutumia pembejeo sahihi katika maeneo yao ambayo itapelekea kuongeza uzalishaji na vile vile kuongezeka kwa kipato cha mkulima mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizo, nilikuwa napenda sasa nishauri serikali katika maeneo mbalimbali. Nitaanza na kilimo cha biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kubadilika ni lazima kabisa tuachane na kilimo cha mkono, tujikite kwenye commercial farming. Na niseme tu isiwe large scale, tuwekeze kwenye small scale ili kuweza kuwalenga kundi kubwa la wakulima wadogo wadogo, nao waweze kutumia nyenzo za kisasa wakati wanafanya shughuli za kilimo, kwa maana ya kutumia matrekta, lakini vile vile waweze kufanya kilimo cha umwagiliaji ambacho wataweza kuvuna na kulima zaidi ya mara mbili kwa mwaka. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ione umuhimu wa kuweza kuchimba malambo maeneo mbalimbali ya nchi yetu ili wakulima hawa waweze kupata fursa ya kuweza kufanya kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la kilimo chenye tija. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi kabisa kwamba wakulima wetu wanatumia gharama kubwa sana katika uzalishaji kuliko kile kivuno wanachokipata. Wakulima wengi wanapata mavuno machache, hivyo basi inawapelekea pia hata faida ile ya kilimo chao kuwa faida ndogo. Nilipenda nishauri serikali, kwanza kabisa muhakikishe kwamba hili zoezi la tathmini ya afya ya udongo linakamilika mapema ili kuweza kusaidia kilimo chetu kiweze kuleta tija. Lakini vile vile niombe wizara hii ya kilimo ikae na wizara ya viwanda ione namna bora ya kutengeneza vivutio kwa wawekezaji ambao wanawekeza katika viwanda vya pembejeo, kwa maana viwanda vya mbolea, ili kusudi wakiwekeza kwa wingi, wakifungua viwanda vingi vya mbolea ndani ya nchi yetu, hii itapelekea wakulima wetu kupata mbolea kwa bei nafuu, lakini vile vile itawasaidia wakulima wetu kuwa na uhakika wa mbolea pindi wanapokuwa wanahitaji, na vile vile itakuwa kichocheo cha wakulima wengi kutumia mbolea, na matokeo yake kilimo chetu kitaenda kuwa na tija, uzalishaji utaongezeka, kipato cha mtu mmoja mmoja kitaongezeka, lakini na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile tukumbuke pia uanzishwaji wa viwanda hivyo vya mbolea italeta ajira kwa vijana wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende pia kuishauri serikali katika swala zima la ushuru wa pembejeo za kilimo. Nishauri serikali itoe ushuru katika pembejeo za kilimo kwa maana mbolea na viuadudu ili kumpa nafuu mkulima aweze kununua pembejeo hizi kwa gharama nafuu na kuweza kuzalisha kwa gharama nafuu na kuweza kupata faida. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la mbegu.
Naendelea kuishauri serikali itumie vituo vya utafiti vya mbegu, iimarishe vituo vya utafiti wa mbegu katika kuhakikisha kwamba wanazalisha mbegu bora ili wakulima wetu waweze kupata mbegu bora na kuweza kuzalisha mazao bora na kuweza kupata faida. Lakini vile vile waangalie mbegu hizo zinaenda mahali gani. Kwa mfano kwenye sehemu ambazo zina ukame, wahakikishe kwamba mbegu wanazozipeleka kule ziwe zinakubaliana na hali halisi ya ukame. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kuzungumzia zao la parachichi ndani ya mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais alipokuja mkoa wa Njombe kwenye ziara yake alituhakikishia kwamba tutakwenda kupata ndege ya mizigo ambayo itakuwa inatua Songwe na kuweza kubeba parachichi zetu sisi wakazi wa mkoa wa Njombe, lakini vile vile na Wasongwe na wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii fursa ya zao la parachichi sisi wananchi wa mkoa wa Njombe tumeipokea vizuri, tunalima kwa wingi. Hivyo basi nilipenda kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akae pamoja na Waziri wa Ujenzi waone namna bora ya kuweza kutumia reli ya Tazara kwenye yale mabehewa ya mizigo, baadhi yao watengenezee mfumo wa ubaridi na upoozwaji kwa maana cold room, ili wakulima wengi watumie njia ya reli ambayo njia ya reli ya usafirishaji ni rahisi zaidi ukikompea na njia zingine. Hivyo basi nashauri wizara hii ikae na Wizara ya Ujenzi ione namna bora ya kutumia ile reli ya Tazara ili tuweze kusafirisha mazao yetu ya parachichi na yaweze kufika kwa mraji wa ndani na wa nje akiwa na ubora, ili tuweze kuuza kwa bei nzuri na kuweza kulipa kodi na kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nilikuwa napenda kumwambia Mheshimiwa Waziri, hii fursa ya parachichi, maana kila mtu sasa hivi anajua kwamba parachichi sasa hivi ulimwenguni inaitwa green gold kwa sababu ina thamani kubwa sana na kila mtu sasa hivi amehamasika kulima parachichi. Lakini nipenda kumwambia Mheshimiwa Waziri, tukumbuke kwamba hii fursa sisi ambayo Watanzania hususan mkoa wa Njombe tumeiona na nyanda za juu kusini kwa maana Iringa na Mbeya tumeiona ya kulima parachichi, na nchi zingine pia nao wanaiona fursa hii. Hivyo nilikuwa napenda kuishauri serikali muhakikishe kwamba mnaingia mkataba mzuri na nchi walaji katika masuala ya masoko ili kuweza kulinda soko la mkulima wa parachichi ndani ya Tanzania yetu. Kwa sababu sasa hivi mnaona kwamba demand ni kubwa ya parachichi, lakini kadri muda unavyozidi kuendelea, kwa sababu fursa hii imeonwa na nchi nyingi, baadaye supply ya parachichi itakuja kuwa kubwa na demand itakuwa iko pale pale. Hivyo basi kumsaidia mkulima wa parachichi wa mkoa wa Njombe na mikoa mingine ambayo inalima parachichi ndani ya Tanzania, ni vyema basi mkaweka mikataba mizuri kwa nchi walaji ili kuweza kulinda soko la parachichi.
Asante sana mheshimiwa.
Naunga mkono hoja.